Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Mchungaji Florian na Rachel Katunzi kutoka Dar es Salaam Kijichi City Center Church akishirikiana na Mwalimu Christopher na Diana Mwakasege kutoka Arusha.
Natangaza mwezi wa 7 vitatikisika, hata ambavyo havijawahi kutikisika vinakwenda kutikisika. Iwe ni kwenye ndoa vitatikisika, iwe ni kwenye biashara vitatikisika. Tarehe 30, 31 Mwakasege atakuwa hapa. Anayenielewa aseme amina.
Kila mtu yoyote aliyeokoka anajua kesho inafunguliwa. Unaona tu kabisa kuna kitu kipya kimefunguliwa, kuna lango limefunguliwa. Rika sandarapa koriandarapa.
Kukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la kufungua malango na milango. Ni Jumamosi ya tarehe 30 na Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana.
Na Jumapili ni kuanzia saa 1 hadi 9 alasiri.
Acha kuteseka, kutana na Yesu Kristo ndani ya kongamano hili. Kumbuka ni Kijichi City Center Church, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Watu wote mnakaribishwa sana.
Naomba uandike, mtu wa Mungu, misingi 7 ya kufungua malango ya ndoa na familia. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 11, andika mstari wa kwanza hadi wa 21. Nasoma katika jina la Yesu. Na Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanaye amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme, ila Yehosheba binti wa mfalme Yehoramu, umbu lake Ahazia, akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia akamuiba miongoni mwa hao wana wa mfalme waliouawa, yeye na mlezi wake, na kuwatia katika chumba cha kulala, wakamficha masoni pa Athalia. Basi kwa hiyo hakuuawa. Kwa hiyo hakuuawa. Alikuwako pamoja naye, amefichwa nyumbani mwa Bwana miaka 6, naye Athalia akatawala nchi.
Mstari wa 4, hata mwaka wa 7 Yehoyada akatuma na kuwaleta wakuu wa mamia, wakari na walinzi, akawaleta kwake ndani ya nyumba ya Bwana, akapatana nao, akawaapisha nyumbani mwa Bwana, akawaonyesha huyo mwana wa mfalme. Akaamuru akasema, hili ndilo neno mtakalolifanya: theluthi yenu mtaingia siku ya Sabato, mtayalinda malinzi ya nyumba ya mfalme, na theluthi mtakuwapo mlangoni pa Suri, na theluthi langoni pa walinzi. Hivyo mtayalinda malinzi ya nyumba kuzuia watu wasiingie. Inua mikono yako juu. Baba, neno lako ni kweli na ni amina. Naongelea habari ya familia, naongelea habari ya wazazi, naongelea habari ya watoto, naongelea maisha ya mwanadamu uliyoyaanzisha pale kwenye bustani ya Edeni kwa Adam na Hawa. Baba, sema nasi, tumetoka kwenye familia, utusaidie tuyaelewe haya na kuyafahamu haya, ili tusiuawe wala kuharibiwa na wale waharibio. Bwana, onekana katikati yetu, na wale walioandikiwa kuuawa na wale walioandikiwa uharibifu, Bwana ukawaondoe kwenye uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Watu wote tuseme amin. Yesu makofi. Naomba unisikilize kwa makini. Hapa tuliposoma tunaongelea habari ya familia ya kifalme. Hapa ametajwa mwanamke mmoja anaitwa Athalia. Huyu mama ni binti wa mfalme. Athalia baba yake anaitwa Mfalme Ahabu, mama yake anaitwa Yezebeli. Huyu binti mfalme baadaye akaolewa na mfalme mwingine anaitwa Yehoramu, akazaa naye mtoto anayeitwa Ahazia. Yehoramu alipokufa, Ahazia mwanaye akatawala kama mfalme. Bahati mbaya, Biblia haielezi kilichomuua Ahazia, lakini kijana huyu mfalme akafa. Mama yake mzazi anayeitwa Athalia alipoona ya kuwa mwanae amekufa, Biblia inasema akainuka ili kuharibu wazao wote wa kifalme. Kwa neno hapa tunaloliongelea kuharibu, huyu bibi anainuka anaanza kuharibu wajukuu zake. Lengo lake atawale yeye, amiliki yeye, watoto wa mtoto wake wasiwe na nafasi kwenye maisha. Hapa tunaona watoto hawa wanauawa. Akainuka awaharibu watoto wa kifalme. Hapa mstari wa pili Biblia inasema Yehosheba binti wa mfalme Yoramu, ambaye ni umri wake Ahazia, akamtwaa Yoashi mwana wa mfalme akaenda kumficha. Bwana asifiwe. Anamficha asiuawe. Wale ambao hawakufichwa wote waliuawa. Kwa wakati natafakari maneno haya, nikarudi kwenye familia zetu, nikarudi kwenye koo zetu, nikarudi kwa jamaa zetu. Wako watu ambao wanawaza mabaya na kutendea watu mabaya katika jamii. Unaweza ukawa na uzao, ukapanga uzao wangu utakwenda hivi, utakwenda hivi, lakini akainuka mtu aliyebeba roho ya uharibifu akaanza kuharibu. Jioni ya leo roho ya uharibifu haitaingia kwenye malango yako. Huyu mama akainuka. Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 Biblia inasema shetani ni mwizi, shetani ni mharibifu. Kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuua, lakini Yesu Kristo yeye ameleta uzima. Leo pokea Yesu uwe na uzima. Tunapoongelea malango, malango ni nini? Nenda Zaburi 115 ule mstari wa 10 hadi ule mstari wa 16. Anasema, enyi malango ya Haruni. Haruni ni mtu anatajwa. Enyi malango ya Haruni, maana yake uzao wa Haruni, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi wamchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wako mwenyewe, ataubariki mlango wa familia yako, ataubariki mlango wa watoto wako, ataubariki mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana waongeze nyinyi na watoto wenu, na mbarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa yanatajwa malango, maana yake kila familia ina mlango. Huko mlango wa Katunzi, huko mlango wako mwenyewe, huko mlango wa familia yako. Leo Bwana amenituma nikwambie, ule mlango uliokutoa wewe, ule mlango uliokuzaa wewe, ule mlango unaoitwa wewe, leo mlango wako ubarikiwe kwa sababu Bwana amekukumbuka. Wako watu wanaweza kuja kwenye mlango wako wakaharibu, wakaulaani mlango wako, wakaulaani mlango wa ndoa, wakaulaani mlango wa uzao. Lakini leo, ibada ya leo, Bwana ametukumbuka. Kila mlango wako, kila mlango wa familia yako, kila mlango wa uzao wako, kila mlango wa familia yako, leo Bwana anasema mlango wako na ubarikiwe. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hapa tunapojifunza misingi, msingi wa kwanza ambao inabidi uangalie kwa ajili ya mlango wako na kwa ajili ya familia yako, msingi huo nimeandika nikasema, kama unataka malango yako yafunguliwe, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya uchumi, yawe ni ya elimu, yawe ni ya familia yako kwa ujumla, lazima wewe mwenyewe usimame kwenye malango yako. Batilisha roho ya uharibifu isiingie kwenye malango ya ndoa yako, isiingie kwenye malango ya watoto wako. Hiyo roho ya uharibifu ikatae. Hapa tumesoma Wafalme wa Pili 11 mstari wa kwanza. Huyu mama Athalia alipoona mwanaye amekufa, akainuka kuharibu wazao wa kifalme. Roho ya uharibifu ipo. Unaweza ukawa unawaza maisha yako yanaenda, watoto wako wanaenda, kumbe adui kashaingia kwenye malango. Leo nikutie moyo, malango yako yasiwe na uharibifu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6, uharibifu. Biblia inasema ikawa wana wa Mungu walipokuwa wamejihuzurisha mbele za Bwana, shetani naye akajihudhurisha katikati yao. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 utasoma. Ayubu anasali yeye na familia yake, Ayubu anasali yeye na watoto wake, na shetani yumo. Wale watoto wa Ayubu siku moja wamekwenda kwenye sherehe kwa kaka yao. Wao wanafikiria ni kama jana kama juzi. Nyumba ikawaangukia, watoto 10 wa Ayubu wakafa. Kisoma Ayubu sura ya kwanza, sura ya pili utaona Baba ana watoto 10 wanaharibika. Ayubu anapatwa na msiba, anaanza kulia na kuomboleza kwa sababu uharibifu umeingia ndani ya nyumba yake. Inawezekana alikuwa amesomesha, inawezekana alikuwa amelea vizuri, anawaza kesho, huyu mwanangu wa kwanza, huyu mwanangu wa pili, huyu mwanangu wa tatu atakuwa hivi. Ghafla uharibifu ukaingia. Tunapoomba Mungu siku ya leo, tuombee malango yetu, tuombee familia zetu, tuombee watoto wetu, tukatae roho ya uharibifu kuwepo kwenye malango yetu. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana anasema ukiomba kwa malango ya ndoa yako na malango ya familia yako, mabaya hayatakupata wewe. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa Bwana atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana anasema mabaya hayatakupata, lakini ili mabaya yasikupate, lazima uchukue hatua ya kuambia mabaya, msiingie ndani ya nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yasikupate wewe. Lakini kuna familia ambazo zimepatwa na mabaya. Mabaya yanaongozana na mauti, yanaongozana na hali mbaya. Kwenye malango yako kuna nini? Esta 3:13. Wakati Malkia Esta ameolewa, Wayahudi wanafurahi, Wayahudi wanategemea kwamba wanakwenda kuinuka kwa sababu Mungu amemuinua mtu katikati yao. Ghafla uharibifu ukaletwa na Hamani. Akaandika waraka kwamba Wayahudi wote wauawe. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote. Kuna watu wanaishi lakini nyuma yao wanaandamwa na maangamizi. Kuna watu wameishi lakini nyuma yao wanaandamwa na vifo, kuuawa. Hawa watu hawakupanga kujiua, lakini kuna mwanadamu anapanga kuwaua. Haleluya. Waraka unaandikwa kwamba Wayahudi wote waangamizwe, Wayahudi wote wauawe, Wayahudi wote wafishwe, vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari, kuyachukua na mali yao kuwa nyara. Watu hawa wanaandikiwa waraka, wao hawana habari kinachoendelea. Kumbe nyuma mtu amesema hawa wauawe. Unaweza ukawa na mipango ikauawa kabla ya machua. Elimu za watoto zinaweza kufishwa. Watu hawa wafishwe, watu hawa waangamizwe. Anayepanga ni mwanadamu kuangamiza watu. Baba, mama ulioko hapa, kijana, binti ulioko hapa, kwenye familia yenu, kwenye malango ya familia yenu kuna nini mlangoni? Nani anakula njama kuharibu? Si kila aliyeenda shule alifanikiwa. Si kila aliyeenda kwenye biashara amekuja na faida. Wako walioenda bure na wanarudi bure, lakini wewe utakwenda na Mungu, utarudi na faida. Leo nayabariki malango yako, sema amina kwa Yesu. Utapata faida. Wayahudi hawana habari, Malkia hana habari, yale matarajio yao yanakatwa ghafla. Wanashangaa, wanaona matangazo yamebandikwa, tarehe fulani ni siku ya kuangamiza Wayahudi. Kuna watu hapa kila mwaka kwenye familia mnazika.
Kila mwaka kwenye familia mnazika. Wewe kazi yako ni kusafiri kwenda nyumbani kuzika. Leo hizo safari za mazishi Bwana azikomeshe, familia yako na malango yako leo yapone. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Esther 4 mstari wa kwanza hadi 16. Biblia inasema Mordekai alipokwisha kujua kwamba kuna watu wamenuiza mabaya, kuna watu wametamka mabaya juu ya maisha ya watoto wake, juu ya maisha ya watu wake, akaamua kuvaa magunia, kufunga na kuomba. Hapa tunaona watu wa Mungu wanaomba. Esther Malkia naye anawaambia, nami nitafunga kama mlivyofunga, tukatae maangamizi. Na jioni ya leo nataka nikutie moyo, tunakwenda kukataa maangamizi, hayatatupata sisi. Kama unanielewa sema amina. Hayatakupata wewe, hayatawapata watoto wako. By power, by force, Yesu anakwenda kukutetea kwa sababu umemwamini. Malango yako yabarikiwe. Esther alitaka kunyamaza, anamwambia anko, mimi sifungi na vidonda vya tumbo. Akamwambia, mwanangu, usipofunga, usipoomba kwa ajili ya ndugu zako, Mungu atawafanyia mlango mwingine. Soma Esther 4 mstari wa kwanza hadi wa 16. Anakataa kuchukua hatua, kuyakataa mabaya yasiingie. Lakini baada ya maombi haya uharibifu ulikomeshwa. Ukienda Esther sura ya 8, Esther sura ya 8 anamwambia mfalme, kama nimepata kibali mbele zako, kama nimepata rehema, kama Mungu amenipa kibali mbele zako, naomba ziandikwe barua za kufuta uharibifu usiwapate watu wangu. Kuomba maana yake ni kufuta. Na ibada ya leo tunakwenda kuyafuta yale mabaya waliotamka juu yako, juu ya familia yako. Yafutue mabaya upate mema. Esther anasema, nawezaje mimi kuyaona maangamizi? Nawezaje kuona misiba? Nawezaje kuona feria? Nawezaje kuona umaskini? Nawezaje kuona mabaya? Nawezaje kuona vifo? Nawezaje kuona wanangu wanaharibika? Nawezaje kuona uharibifu kwenye malango yangu? Nawezaje kuona? Mungu, naomba uingilie kati. Zaburi 71 mstari wa kwanza. Anasema, nimeukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Wako watu walikusudia uaibike. Wako watu walikusudia watoto wako waaibike. Wako watu walikusudia baba yako aibike. Wako watu walikusudia mama yako aharibike. Leo malango ya familia yako, naondoa aibu kwenye malango yako, naondoa aibu kwa watoto wako, naondoa aibu kwenye maisha yako. Bwana akuondolee aibu na Bwana akupe heshima. Zaburi 71 mstari wa kwanza. Ni maombi hayo. 71 Zaburi. Nimeukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, kwa haki yako uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, uniopoe mikononi mwa mkorofi, katika mkono wa muovu na mdhalimu. Bwana asifiwe. Ni maombi. Wakati wadhalimu wanamtafuta Daudi wamwangamize, Daudi anamwambia Bwana, nimewekewa mitego, wako watu wanataka niharibikiwe. Kijana mmoja akaletwa hapa, kavamiwa.
Tayari wameweka roho ya uharibifu ndani ya uzao wa yule baba. Baba kasoma, ni daktari, anafanya kazi vizuri. Ndugu zake wakamwonea wivu, wakaamua kumharibu kijana wake. Baba anatarajia mimi ni dokta, nitazaa dokta. Mtoto yuko darasa la pili. Siku moja yule kijana anakwenda shule, baba yake amemsindikiza, anasema mwanangu, nenda kasome. Njiani kijana huyo anakuta shilingi 5, anaokota ile shilingi 5, anafurahi, kaokota hela. Mwaka 1993 anakwenda ananunua vya kununua, kanunua miogo shuleni kara. Tangu siku hiyo mtoto badala ya kuwa mtoto, badala ya kuwa muungwana, mtoto akawa mwizi. Baba anashangaa, dogo darasa la pili mwizi. Yule mtoto ameendelea kuiba. Baba kapiga mipigo anayojua yote, kamaliza. Pigo la mwisho akamwagia mafuta ya taa akamchoma. Wakawahi wakazima moto, kwa sababu ni daktari, akamtibu yeye mwenyewe. Bado dogo aliendelea kuiba. Roho ya uharibifu ikiingia ndani mwa mtu, hata ungepiga namna gani, fimbo haziondoi roho ya uharibifu, ila Mungu anaondoa roho ya uharibifu. Kijana yule pamoja na kuchomwa akaendelea kuiba. Mara ya mwisho kashamaliza kidato cha 4, anavuta bangi na kuiba. Siku moja ameiba mtaani, wakamdaka, wakamvisha tairi. Mungu jalia, wakati wanampeleka kwenda kumchoma kwenye uwanja wa mpira, wakutana na kiongozi wa serikali za mitaa, akaambia mnafanyaje? Akasema so, oh, huyo dogo kibaka amezidi. Kupeleka serikali za mitaa. Baadaye akaitwa mama yake akalipa ile fidia. Kulikuwepo kiongozi pale ameokoka serikali za mitaa, ustawi wa jamii. Akaambia naomba huyu mtoto niende naye kanisani kwa mchungaji wangu. Haleluya. Yehosheba akamficha Yoashi asiuawe, akampeleka nyumbani kwa Bwana, akakaa naye miaka 6 ili asiuawe na Athalia. Akamficha. Ile mama akamwambia, sisi ni Waislamu, lakini tumeshafanya yote, dua zote, ngome megoma, hebu mama chukua. Kajaribu na huko kwa Bwana Yesu. Wala mzaza akuja, kwa sababu hii sio dini yake. Kijana yule analetwa mahali hapa, tunaweka mikono juu yake, pap. Mungu ni mwema. Anasema Mathayo 15:13, kila panda asilolipanda Baba yetu wa mbinguni linang'olewa. Kuweka mikono, yule kijana anatapika shilingi 5 mbele ya kamera hizi. Kwa mara ya kwanza nashangaa kuona mtu anakaa na hela tumboni. Yeye aliokota hela akanunua miogo, hakumeza hela. Kumbe kameza kilichomeza. Ayubu 20:15 anasema wamemeza mali yako wataitapika. Ziko ndoa zimemezwa, iko elimu imemezwa, yako maisha yamemezwa. Leo aliyekumeza akutapike. Kijana yule baadaye tunamuuliza hii shilingi 5 ifahamu, akaeleza vizuri. Baadaye tukaendelea kumwombea yule kijana, akatapika shilingi 11.
Shilingi 11. Nafikiri wale wanafahamu watu wa zamani kulikuwepo na shilingi 10 alafu na shilingi 1. Akatapika. Namuuliza dogo, hii 11? Akaambia niliiba askirimu za mama moja, niliiba ile askirimu ya mama moja akisukuma. Akaniambia utaona, akanikamata akanipiga chale kama mbili hivi, kumbe anamuingizia zile hela za wizi. Na mchungaji, ya mambo yakoje? Kasome Ezekieli 13. Ole wao wanawake wachawi wanaoua watu wasiostahili kufa. Na Bwana anasema leo anakwenda kuwatoa kwenye mikono yenu wale mliokusudia kuwaua, hawatakufa. Soma Biblia. Inawezekana ukadanganywa uchawi haupo, ni wewe. Maandiko yanathibitisha uchawi upo. Ezekieli 13:20, Mungu anasema nipo kinyume na ilizi. Kijana huyu akaeleza, wamempiga chale tu. Kijana huyu akaharibikiwa, kijana huyu akaharibikiwa, maisha yakaharibikiwa, lakini ashukuriwe Mungu. Akaja kufika hapa. Mungu asiyeshindwa yuko hapa. Tukaendelea kumwombea, tunapambana na uharibifu. Mara ya tatu akatapika nyembe zimefungwa kwenye karatasi yake tatu kama sio mbili. Namuuliza dogo, hizi nyembe za nini? Akamwambia nilikwenda kwa mganga kujizindika ili nisiuawe, maana nilikuwa nakamatwa sana. Kwa nilipopigwa chale nikapewa hizi nyembe, nikaambiwa kwenda kuzika kwenye makaburi kule Mbagala kule. Kumbe zile nyembe zilivyomchanja zikaingia ndani. Ndio maana Mungu anasema msichanje chale kwenye miili yenu wala kuchora tattoo. Lakini yote ndani ya yote ninaongelea uharibifu. Hebu ongea kidogo wakusikia.
Kuna nini wanaojua Karakata, kuna kanisa alikuwa anafundisha padri alikuwa mzungu, liko huku kwenye Miogo. Kuna shule sasa hivi imejengwa inaitwa Mogo. Kule tupokimbizana ndo mimi nikaokota shilingi 5 njiani. Nilipookota shilingi 5 nikaja nikakimbia, nilipofika mbele wenyewe sisi vijana tunasemaga mtu kumpoteza maboya, nikampoteza ndugu yangu maboya, nikamwambia kwamba hela imeanguka imepotea. Nilivyochukua ile hela mimi nikaiweka mfukoni, aka tumetafuta tujaiona, nimemkimbia mimi nikaenda hadi juu, nikaenda nikanunua miogo nikala. Nilivyonunua miogo ndo toka siku hiyo nikawa mwizi. Nakumbuka siku hiyo nimekaa siku naenda shule, siku nyingine nikakutana na rafiki yangu akaja akanunua bunduki za watoto. Kununua bunduki akananitambia na mimi nikaja nikamwambia haya. Kesho yake mimi kuna jirani alikuwa ametoka kuoga, ameenda kuoga, ameacha mlango wake wazi. Mimi nikaingia ndani nikamuibia 2000, nikaja nikaondoka na mimi nikanunua bunduki tukawa shule. Sasa baadaye wakatumwa kaka zangu watoto wa mama mkubwa Kalfan na Yusufu waje kunikamata. Baba alikuwa ameingia night. Alivyokuwa amerudi nilivyoenda mimi nikakamatwa, nimebebwa msobe msobe hadi nyumbani. Nilipopelekwa nyumbani baba akanifungia ndani, tukawa mimi na yeye, kanifunga kamba kwa nyuma, akanifunga na miguu, akanimwagia mafuta ya taa hapa. Akachukua kipande cha gazeti akawasha moto, akaniunguza. Alivyoniunguza hadi huku,
Kwa hiyo ukiangalia hapa ana kovu, sio kwamba ni stori za kutunga. Maana kuna wengine wanafiku na wanafiki wanasema haya mambo ya kutunga. Sasa huyu Idrisa huyu kovu analo la moto, waweza kuangalia bega lake limejaa kovu la moto. Endelea.
Alivyoniunguza baba, nikaja ndo mama wakasikia napiga kelele, akaja na bibi marehemu wakamegonga mlango, ndo baba akaja akafungua, wakadai kwamba kumpeleka hospitali. Yeye mzee wangu ni dokta, akaja hospitali hajanipeleka, akaye mwenyewe akamechukua dawa akaanza kunitibia.
Kuna vitu viwili nataka unieleze.
Kuna habari ile ya, kwa sababu tutarefusha sana, Mangi Idrisa umeiba sana, karibu miaka 10 na kitu, ni mwizi. Kwa hiyo anaweza kusimulia mpaka kesho, karuka hapa kaingia hapa. Lakini hoja ya msingi, kuna habari ya uwembe.
Yule Fadhili akaja akaniambia nenda kanunue dawa ya kusafisha nyota na dawa ya sijui ya kupenda, dawa aina kama tatu. Nikampa hela akaenda kununua. Kununua akaja akanichanja ile dawa ile akanipaka na nyembe ile. Nikaja nikaenda kununua nyembe akawa amenichanja chanja. Ule wembe tukaja tukauchukua, akaja akasema nenda gonga kutupa, maana ugonga kule kuna makaburi, ndo usiku kuna kwaga kuna wachawi. Anasema kwamba kule ndo tunaenda kufanya kafara, naenda kuutupa uwembe.
Umenunua mirija baadaye ukakamatwa. Hebu nenda kwenye ukamatwa sasa.
Akapandisha juu akaanza kunipiga. Kwanza kunipiga, amenipiga. Kuna jamaa naye akawa ananipiga, ananipiga afu anamaliza ananizimia bange huku. Yaani anavyonipiga ananizimia bange hapa, anavuta bange ananizimia hapa.
Ukimwangalia mgongoni ana alama za kuchomwa na bangi.
Kwa ndo tulivyotoka pale tukaja wakasema twende serikali ya mtaa. Tulipofika mbele wakasema hakuna kwenda serikali ya mtaa, twende uwanja wa mauaji. Walikuwa na pila la gari, walikuwa na mafuta imejaa la petroli na kiberiti. Wakasema tunaenda kuchoma moto. Nikaja nikasema acha kujitetea, nikasema vitu jamani, hela na simu ipo nyumbani. Wakaja wakasema haya, nao wameshazoea wakienda nyumbani mama akiwa nini, wakiongea na mama, mama atawalipa. Tukaenda hadi pale, uzuri kuna mama nilipita anaitwa Biguru alimlokole, alikaa mlangoni, nilipopita na wale watu nikawa nimemuita akaogopa. Nilivyoenda nikakutana na mama yangu mkubwa kule, ndo akanitetea. Nimeenda mara kuna mama pale pale anaitwa Mama Ndimbo, ndo akakaa akamshauri mama, akaambia kuna kanisa la Katunzi iko, ngoja niongee na mama wa hapa kanisa. Alivyoongea naye ndo akaja akaambia kesho njoo. Kesho yake
Hebu ongeza makofi kabisa.
baki mpaka saa 10. Nikakaa na mama yangu ule mama wa kanisa, nimekaa na nifariji, ananiambia usijali, umeshakuja kwa Yesu, basi usijali, mambo yote mkabidhi Yesu atakuponya. Nikakaa mpaka saa 10, nikaja nikaombewa hapa, nikayaona mwenyewe ya kwangu yalionitokea ndio hivyo. Nikaja nikaombewa, nikatapika shilingi 10, nikatapika na shilingi 5, nikaombewa siku nyingine nikatapika shilingi 5 na nini na wembe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu na namshukuru Yesu, nimemkabidhi maisha yangu na yeye ndio mwokovu kwangu. Amina.
Ninachotaka hapa ujifunze maana ya sadaka. Huyu aliokota sadaka shilingi 5, na wakati tunamuombea hapa aliitapika, lakini yeye alikula miogo akumeza shilingi 5. Sio kama unaelewa. Alitapika shilingi 5 aliyeiokota akiwa na miaka 7. Leo una miaka mingapi?
Miaka 24.
Sasa hivi ana miaka 24 na ameletwa mwaka jana hapa akiwa na miaka 23. Almost miaka karibu 10 na. Baadaye katika kuiba kwake akaenda kwa mama mmoja akaiba hela za askirimu hizi, na zenyewe alizitapika hapa. Alitapika shilingi 1, akatapika na shilingi 10. Baadaye huyu huyu akapelekwa kwa mganga kuzindikwa. Ule wembe waliomchanjia siku moja tuliona hapa anautapika. Wakati mwingine unaweza ukaeleza usieleweke, lakini nashukuru kijana huyu, yeye ni Muislamu, Idrisa. Kwa kaja hapa amenusurika kuuawa, analetwa toka serikali za mitaa huko. Mchungaji, labda muombee huyu atapona. Una mtoto mwizi, mlete. Una mtoto malaya, leta. Una mtoto mvuta bangi, leta. Una mtoto mnusa ugoro, leta. Una mtoto mla viroba, leta. Kazi yako ni kuwaleta kwa Yesu. Yesu mwenyewe akiingia, maisha yao yanabadilika. Kama Mungu amembadilisha huyu Idrisa, leo anaitwa Paul, maana yake Mungu anaokoa. Alishawahi kuchomwa moto na baba yake mzazi.
Baba akapiga akapiga, akaona mtoto asikii, akamwagia mafuta ya taa, akamchoma moto, anaungua kabisa, anapiga kelele, mama yake na bibi yake wanakuja kumnusuru. Mungu alimpenda huyu kijana. Angekuwa amekufa, lakini sasa yuko hai. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Sadaka zako unazotoa mama, usizitoe kama unatupa. Omba juu ya sadaka, sema maneno juu ya sadaka. Kisichowezekana kwako, kwa Mungu kinawezekana. Kama sio huyu Yesu tungelikuwa wapi? Kama sio huyu Yesu watoto wetu wangekuwaje? Lakini unalolifanya lifanye kwa kuelewa. Unapotoa zaka, unapotoa sadaka, tamka maneno na Mungu atafanya. Nenda ukae kijana, mpe Bwana makofi ya Yesu.
Watu wanaweza kuharibia mtoto, watu wanaweza kuharibia familia. Baba, mama unayenisikiliza leo, kataa kuharibiwa kwa jina la Yesu. Ita Bwana asiyeshindwa azingire familia yako. Zekaria 2:5 nasema, nami nitakuwa ukuta wa moto kuwazingira nyinyi pande zote. Naongelea uharibifu. Yehosheba akamficha Yoashi. Kijana mwingine wa pili aliyetupiwa roho ya uharibifu ni mtoto mmoja wa kanali wa jeshi. Siku moja na ananipigia simu, ananiambia, mchungaji, samahani, namtuma mke wangu na mwanangu. Kijana huyu simuelewi, anasoma shule hapo Santinani hapo, yuko kidato cha tatu. No, alikuwa form ya kidato cha tatu kwenda form, anaelekea form 4. Kijana ghafla genius, anaruka ukuta, anakuja kuiba huku kijiji. Nyumbani kwa baba yake kuna kila kitu, kila kitu. Kwa habari ya mazagazaga yapo nyumbani. Anakwenda anakamata supermarket pale, anaiba biskuti. Piga, peleka polisi maturubani pale. Baba yake kwa sababu anaweza akaenda akamchomoa. Piga naye akajua huyu sio bure, kuna kitu. Mtu mmoja akamwambia mpeleke kwa Katunzi kule. Kijana yule analetwa hapa shule, wamemfukuza, karuka ukuta, urudi. Kaja ofisini, kijana kajaa majeraha ya kufa mtu. Namuuliza, dogo, kwa nini unaiba? Mimi siibi. Uibi si umetolewa polisi? Akamwambia mimi sio mimi, mimi sijaenda polisi. Kwanza namshangaa madha hapa, naona tu ananiburuza tu. Simuelewi elewi. Mama akamwambia, mwanangu tulia. Bwana sifiwe. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Na weka mikono juu ya yule mtoto chali, Mungu akasaidia. Na mimi nikasema sifanyi haraka. Mama mtu pressure inapanda, ameshikilia Mungu, akamwambia mama usije ukanifia. Ninamuuliza aliyomo, anayemfanya mtoto aibe ni nani? Ha, kabibi jirani yao. Yule baba anaishi Kiburugwa huko, alichimba kisima cha maji. Kuna bibi mmoja anataka achote maji bila kulipa bili. Wachawi wana nguvu. Yule mzee kakataa, anasema maji yanauzwa. Akasema haya. Kangalia dira yule mzee, matumaini yake yako kwa mwanae wa kwanza. Piga kipapai. Dogo akawa mwizi. Dogo kafukuzwa. Bibi katulia. Simeninyima maji. Simeninyima maji. Kuweka mkono, yule bibi anaongea. Anasema hawa wanaringa, wana hela, sisi hatuna hela, wamechimba kisima. Anatunyima maji sisi na ametukuta. Tutaona. Nikamwambia bibi, umeenda pabaya. Leo ninageuza Roho ya uharibifu uliyoweka ndani mwa mtoto huyu, umemwekea pepo la wizi, nalirudisha kwako kwa jina la Yesu. Msalie mtume, nikamwambia hakuna cha nabii leo. Niwe mwizi umri huu, nikamwambia kuiba. Na uruke ukuta, sijui utaruka ukuta gani sasa. Haleluya. Unaweza ukawa na watoto formula zao hazijulikani kwa sababu ya uharibifu. Leo mwambie Yesu, ponya uzao wangu usiharibiwe. Hiyo ndio neno. Yule kijana anamaliza kumfungua, anashtuka kama ametoka mbali. Mchungaji, shikamoo. Alishaniamkia, ananiamkia mara ya pili. Mama, shikamoo. Kwani mama hapa tuko wapi? Tumekujaje huku? Anaangalia. Halafu anaangalia, ana vidonda miguuni. Anamwambia mama, mbona ana vidonda? Mama anamwambia wewe uliiba. Mimi? Hey, si ulitoroka shule? Lini mama? Hana kumbukumbu. Dogo anaendeshwa kama msukule, lakini ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi, asiyeacha watoto wetu wakaribike. Baba mama, ombea watoto wako. Baba mama, fungua malango yako. Unaweza ukashangaa familia yenu kuna sinema mlangoni, kila anayechomoka anaharibiwa. Baadaye nikafanya maombi nikamaliza, kaambia amani tu. Kijana yule akafunguliwa, akatoka hapa akahamia shule nyingine. Sasa hivi amemaliza chuo kikuu. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haya anayosema yapo. Wanaweza kuharibu uzao wako, wewe ukafikiria kwamba maisha yanakwenda. Leo mwambie Bwana, uharibifu ninaukataa kwenye malango yangu. Basi yale unayoyapanga watu wanaweza kuyapangua. Msingi wa pili. Msingi wa pili, omba maombi ya kufinyanga upya. Pale ambapo pana uharibifu, mwambie Mungu, wewe ndiye mfinyanzi. Ndoa yake imeharibika, omba Mungu afinyange. Uzao wako umeharibika, omba Mungu afinyange. Mfinyanzi anaweza kufinyanga. Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yeremia anapelekwa kwenye nyumba ya mfinyanzi. Anakuta mfinyanzi anafinyanga, anafanya kazi yake. Chombo alichokuwa anafinyanga kikaharibika mikononi mwa mfinyanzi. Yule mfinyanzi hakutupa udongo, aliulaanisha, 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 akatengeneza chombo kingine kama alivyoona. Leo naweza ukapitia changamoto kwenye familia, changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye elimu, changamoto kwenye uzao, changamoto ya kiuchumi. Wewe finyanga upya, Mungu atafanya. Ukisoma Yohana 1 kuanzia mstari, soma mstari wa 12, anasema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Wewe unapompokea Yesu, Yesu anafanya mabadiliko. Lakini lazima uombe Mungu abadilishe. Mwambie Mungu uzao wangu. Mwambie Mungu uzao wangu ninaufinyanga upya katika jina lako Yesu. Watu wanaweza wakasema huyu mwanao ni kiraza. Wewe usikubali mwanao kuwa kiraza, finyanga upya akili yake. Lile wanalosema haliwezekani kwako, haliwezekani kwa watoto, wewe kwako linawezekana. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye. Kitu gani kimeharibika kwako? Unaweza ukainuka tena, unaweza ukafinyanga tena, unaweza ukafinyanga tena, unafinyanga. Bwana akamwambia Yeremia, kama udongo ulivyo kwenye mikono ya mfinyanzi, ndivyo nyinyi mlivyo kwenye mikono yangu. Leo Mungu afinyange mema.
Kwenye malango yako finyangiwe mema. Malango ya elimu yako yafinyangiwe mema. Malango ya baba yako na mama yako leo yatoe mema badala ya mabaya, yatoe mema badala ya mabaya, yatoe mema badala ya mabaya. Tabiria malango ya familia yako. Siku moja nimeenda kwenye familia ya mjomba wangu mmoja. Mwanaye wa kwanza kamaliza la saba kimagumashi magumashi. Mwanaye wa pili hakusoma, hajui kusoma na kuandika. Mwanaye wa tatu kibaka, mwizi. Mwanaye wa nne hajui kusoma na kuandika. Ni mjomba wangu mimi. Nikaangalia, nikaona hii sinema. Baada ya kupata hii neema ya wokovu hii, yule mwanaye wa pili ambaye hajui kusoma na kuandika, narudi kijijini nikamkuta kaoa. Tunalingana lingana umri hivi. Anko, njoo uone mwali. Kaenda kuona mwali. Kwa nilipofika pale nikasema ngoja, kwa sababu ni mchungaji na niwaombee. Nikaweka mikono kwa yule mama mwali yule. Nikasema, Bwana, huyu ameolewa kwa mjomba, na ubariki uzao wake, asizae wasiosoma, asizae wasioolewa, asizae wasiofanikiwa, bali azae watu wanaoeleweka. Sema amina kwa jina la Yesu. Mimi najua aliyeolewa hajui, mimi nawajua, nimekulia kwa anko. Sisi tunasoma, wao wanachezea ndimi. Yale maombi yakakamilika. Yule mama amejifungua, mwanaye amesoma, amesoma, amesoma. Hapa napoongea juzi kamaliza form 6, kapata 1 ya 9. Kwa mara ya kwanza nuru inaonekana kwenye familia. Wananipigia simu, bwana mjomba wako kafaulu. Nikamwambia safi. Mungu ananikumbusha ulichokifinyanga kimeleta majibu. Unaweza ukawa kwenye familia inayokuhusu, lakini unaangalia hii familia hii bila maombi haiendi. Halafu na wao hawana habari. Nikaenda kwenye familia nyingine kwa baba yangu mmoja mdogo hivi. Upande mwingine kwa baba mkubwa kule wamesoma. Kwetu tumesoma, lakini kwa hawa sijui ilikuwaje. Baba mkubwa ana mama yake tofauti. Baba yangu mimi ana mama yake tofauti, na baba mdogo ana mama tofauti. Babu yangu alikuwa ameoa wanawake wengi. Sasa wale wa mkubwa wamesoma, wa bibi yangu mimi tumesoma, wale wengine wa bibi mwingine shughuli. Kwa kuanzia wa kwanza alipomaliza la saba alikuwa anajua neno yaliyomo tu. Ukimpa kitabu anasema yaliyomo hata kama hayamo. Wa pili akawa anajua neno ukurasa. Maana ukimaliza yaliyomo inayofuata ni ukurasa. Wa tatu anajua kusoma kidogo na kuandika, lakini ndio hivyo hivyo. Kwa wamekwenda maisha yao yale. Siku moja kaenda kwa baba mdogo hivi hivi tu. Ah, mwanangu umekuja, nimekuja. Kapelekea zawadi, lakini baada ya hapo nikaomba mimi, nikafungua malango ya nyumba ya baba mdogo. Mbona upige makofi? Usifurahi kuona Baba mdogo, baba mkubwa, sio akina nani hawasomeshi, ukafikiria uko salama. Ukizungukwa na maskini una hatari wewe. Zungukwa na watu wanaoeleweka. Malango yenu yafunguliwe. Usione wewe unajenga wenzako wanalala kwenye nyasi ukafurahi. Nikapiga maombi yale. Mungu ni mwema. Kidato cha 4 ilipotoka matokeo, nafikiri ni mwaka huu, nikapigiwa simu, mtoto mmoja ndani ya malango yale anakwenda form 5 PCB Sengerema Secondary School. Nikasema lango limefunguka, watasoma. Nami leo nafungua malango yako. Kama nyumbani kwenu hakuna msomi, wewe utazaa wasomi, wewe utazaa wasomi, utazaa walevi, utazaa wacheza ngoma, utazaa waganga wa kienyeji, utazaa wabeba nyoka. Bwana akupe wafalme na mamalikia toka kwenye uzao wako. Fungua malango yako. Nikasimama kwenye malango yale nikaomba, mambo yakamekwenda. Ni furaha leo Mungu anapotembelea kwenye familia zetu. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Fungua malango yako. Kwa hapa ninapofundisha, lengo langu uende ukaombe. Unapeleka, unakwenda kusalimia ndugu zako, usiingie tu kininja. Waambie nimeokoka, yatamkie malango. Lakini unapoomba unaomba nini? Malango yenu yawe nuru. Malango yako yawe nuru. Malango yako yawe nuru. Maombi maana yake ni kutoa tamko. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno, pasipo huyo neno hakulichokufanyika, hakuna kilichofanyika, naye neno akawa nuru ya watu. Unasimama wala uhitaji mbwembwe. Unamwambia Baba, naita nuru kwa mjomba, naita nuru kwa shangazi, naita nuru kwa mama mdogo, naita nuru, naita nuru, naita nuru, iwe nuru nyumba ya anko, iwe nuru nyumba ya shangazi, iwe nuru nyumba ya mama mdogo, tumbo lake libarikiwe. Basi wao uhitaji kuandika, kwa sababu una authority, una mamlaka ya kutamka, ikawa inakuwa. Wangapi leo wanaelewa nilichokisema? Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo nafinyanga mema, leo nafinyanga nuru. Wewe nuru, ingia malangoni mwangu, malangoni mwangu. Leo naita nuru kwenye familia yangu, naita nuru kwa jamaa zangu, naita nuru kwa ukoo wangu, iwe nuru. Kila anayetoka hatoka kasome, hatoka kamiliki, ndoa zao ziwe nuru, elimu zao ziwe nuru, biashara yao iwe nuru. Kwa wale unaowaombea, haijalishi wanalewa ama wanakunywa, simamia zamu yako. Ezekiel 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu na kutengeneza boma. Msingi wa tatu, fungua malango ya urejesho kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya familia, unarejesha. Isaya 42 mstari 21 hadi 23. Bwana akapendezwa kwa haki yake na kuitukuza sheria na kuiazimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenasa katika mashimo, na wao wamefanywa kuwa mawindo, wala hapana aokoaye
wala hapana asemaye rudisha. Bwana anataka leo useme, unarudisha nini kwenye familia yako? Unarudisha nini kwa watoto wako? Unarudisha nini kwenye ndoa yako? Watu hao wameibiwa nini? Kitu gani kimeibiwa kwenye familia yenu? Kitu gani kimeibiwa kwa baba yako na mama yako? Kitu gani kimeibiwa? Leo omba ukirudisha. Unaweza ukawa na ndoa lakini imeibiwa. Unaweza ukawa na watoto lakini wameibiwa. Injili ya Luka sura 11 mstari wa 21 hadi 22 anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Kumbe pamoja na imani tunatakiwa tulinde. Leo turudishe tulichoibiwa. Kama ni kwenye elimu turudishe ufaulu. Kama ni kwenye ndoa turudishe ustawi. Usikubali kuvuna mabua wakati umelima shamba. Utasoma Injili ya Luka sura ya 13. Yesu akatoa mfano, mtu mmoja alilima shamba. Ndani ya shamba lake alikuwa na mti mtini. Mwaka wa kwanza hakuna mavuno, mwaka wa pili hakuna mavuno, mwaka wa tatu hakuna mavuno. Akasema tuukate. Yule mtunza shamba akamwambia, Bwana usiukate, ngoja mwaka huu nikatilie samadi, ngoja mwaka huu nikaupalilie. Usipozaa tutaukata, lakini kiuzaa acha uendelee. Usikate tamaa mama. Narudia, usikate tamaa kwa ajili ya mume wako, usikate tamaa kwa ajili ya ndoa yako, usikate tamaa kwa ajili ya watoto wako. Tia samadi. Watoto wako hao waekee samadi, waelekeze, waombee, wafundishe, washauri, watabadilika. Tia samadi. Usikate tamaa. Anza upya. Umeibiwa nini? Nilisoma na mtu mmoja wakati tuko sekondari, yeye alikuwa anachukua masomo 10. Lakini yale masomo 10 yale alikuwa yeye anayapiga vizuri. A, B. Lakini yeye akawa anatamani kuwa daktari. Anasema lazima niwe daktari, lazima niwe daktari, lazima niwe daktari. Tukaanza kumuita daktari. Akafaulu kwenda kidato cha 5 cha 6 PCB ili awe daktari. Akaenda kule akakutana masomo yanasema people confusing brain, PCB. Masomo yakamconfuse. Form 6 akaambulia 0. Daktari huyo. Natembea siku moja Kariakoo namuona na rungu mgambo wa jiji. Ala, daktari. Daktari leo mgambo wa jiji la Dar es Salaam. Kupeleleza form 6 kafeli. Siku moja akakutana na neno Amos 9:11, Bwana anasema nitakuinua tena. Bwana anasema nitakuinua tena. Nitainua tena. Nitainua tena. Ndoa iliyoanguka, elimu iliyoanguka, biashara iliyoanguka, maisha yaliyoanguka, Bwana anasema nitainua tena. Yule dokta mgambo wa jiji akabeba cheti chake cha form 4 akakiangalia. Alikuwa na wani ya pointi 7. Form 4. Form 6 0. People confusing brain. PCB. Ikamconfuse. Alikuwa mzuri kwa literature, masomo yote, yani jamaa alikuwa mzuri. Kipanga tunawaitaga wale. Akaenda kwa wanaosomesha certificate hizi za sheria. Kufika pale yale masomo anafumua. Wale jamaa akashangaa. Wewe unatafuta nini huko? Wakamsukuma akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Leo napoongea ni wakili, advocate mashuhuri hapa mjini. Baba mama, umeibiwa nini?
Leo ulichoibiwa Bwana anasema nitakirudisha, atakurestore. Unaweza kuinuka tena, ndoa yake inaweza kuinuka tena, biashara yake inaweza kuinuka tena, elimu yake inaweza kuinuka tena, maisha yako yanaweza kuinuka tena. Hata kama watu wametangaza wewe umeferi, tangaza leo ninainuka tena, tangaza leo ninafaulu tena, tangaza leo ninashinda tena, tangaza leo wewe ni mshindi. Anayenielewa apige makofi na vigeregere. Tangaza.
Umekwama mara ngapi kwenye biashara?
Umekwama mara ngapi kwenye elimu? Umekwama mara ngapi kwenye ndoa?
Mwingine kaletewa barua ya uchumba, wakati anausubiria ukayeyuka. Anasema basi mimi ngoja nikazae. Hapana, subiri.
Aliyeyeyuka mwacha aende zake. Bwana ni mchungaji wako, hutapungukiwa na kitu chochote. Mwacha aliyeenda aende, mtumaini Bwana, mtegemee Bwana. Hicho kilichopotea kinakwenda kuinuka tena. Yule jamaa anakuja kukutana naye,
kavaa joo wakili. Kaka, rungu liko wapi? Akamwambia forget about that.
Anasema achana nayo hayo mambo ya rungu. Nilishika rungu, lakini leo ninashika kalamu, leo nashika sheria, leo nashika ibada, leo namshika Yesu. Oh my God, historia yako hata kama ni tata, leo Bwana ameniambia malango ya ndoa yako, malango ya uzao wako, malango ya familia yako leo yanakwenda kubarikiwa. Mwambie jirani yako lisilowezekana linawezekana.
Impossible is possible.
Kiona mtu anakubabaisha mtaani,
kasoma sana, mwambie impossible is possible.
Maana yake nini? Lisilowezekana linawezekana. Utaolewa lini? Impossible is possible. Wako watu wanahesabu miaka yako, una 40 kasoro, wanasema
tumechanga tumetosha.
Waambie impossible. Nasema impossible. Lisilowezekana kwa macho ya wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Yule ndugu angekata tamaa,
angekuwa bado ni mgambo. Bwana asifiwe.
Mungu si mtu. Nasema Mungu si mtu. Mwanadamu anaweza akakuchukia, akapanga anayopanga, lakini Mungu si mtu. Yosheba akamficha Yoashi miaka 6. Mwaka wa 7 Yoashi akawa mfalme. Inawezekana yako mambo yalifichwa mbele yako. Leo natangaza iko baraka yako mwezi wa 7, lango lako litafunguliwa, falme wako utaonekana, uliloliomba na kwenda kulipata. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu, pokea.
Athalia anajua watoto wa mfalme wote alishawaua, kumbe kuna Yoashi. Mwambie nako Yoashi wangu yupo. Ameua wote, Yoashi akabaki. Haleluya.
Wanaweza wakawa wamefunga milango yako yote. Kila anayekuona anajua hautainuka. Kila anayekuona anajua mmesha kwama. Nataka nikwambie leo uko mlango wa Yoashi unaenda kufunguliwa. Yule mama anashtuka,
Yoashi yupo kwenye kiti.
Anapiga kelele, anasema hii ni fitina, fitina.
Kuhani akamwambia mkamateni mwanamke huyu, nenda mkamnyonge.
Wakamkatilia mbali Athalia. Yoashi akajitawala Israeli. Hata aliyekunyang'anya kiti leo anakatiliwa mbali. Yule aliyewachimbia shimo leo anatumbukia yeye mwenyewe.
Potelea mbali, awe bibi, awe shangazi, awe mjomba, awe babu. Leo kuna mbingu zinakwenda kushuka kwa ajili yako. Watu hawa ni watu walioibiwa, wanatakiwa warudishe. Funguo 4 nimalize. Kataa roho ya mafarakano katika ndoa na familia yako. Kataa roho ya mafarakano. Mwanzo 11:7. Haya, tushuke huko tuwachafulie usemi ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Kuna familia watoto wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, hawasikilizani. Huyu anaongea Kiingereza, huyu Kiswahili. Tushuke tukawachafulie usemi. Ziko ndoa zimezaa mafarakano. Bwana leo haondoe mafarakano kwenye uzao wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Mchungaji, mafarakano yanazaliwa? Ndio. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi 24. Isaka akamwomba Mungu kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Na Bwana akamuitikia. Rebeka mwenyewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana, Mungu, nimebeba nini? Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu wamefarakana. Kabila mbili za watu wamefarakana. Wamefarakana tangu tumboni mwako. Bwana asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi. Isaka akamuomba Mungu, Mungu, mke wangu azai. Mama akabeba mimba. Unaweza ukaomba Mungu, Baba, naomba unipe watoto wa kiume na wa kike. Sampuli gani? Mention it. Unaweza ukaomba watoto lakini hujawataja watoto wa namna gani. Tunapoomba lazima tuspecify, unaomba watoto sampuli gani? Ukienda Mwanzo 49, mzee Yakobo alikuwa na watoto 12, lakini miongoni mwao alikuwa na mbeba mizigo anaitwa Isakari. Kuli. Anamwambia, mwanangu, wewe Isakari ni punda. Ndugu zako akilima viazi, wewe utabebea viazi. Ndugu zako akiwa anajenga, wewe unabeba tofali. Kasome Mwanzo 49. Hiyo ni Biblia, sio katunzi. Umezaa watoto wa namna gani? Wewe ni wewe mwenyewe ni namna gani, sampuli gani? Unaweza ukafikiria mikwamo yako umerogwa na majirani, kumbe katumbo kama mama yako kalishapigwa bao. Mariam mama yake Yesu, kabla hajabeba mimba alitumwa malaika toka mbinguni. Hello. Anafika kwa Mariam, anasema, salam Mariam, umejaa neema, Bwana Mungu yuko juu yako, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kwani alikuwa na mimba? Nasema alikuwa na mimba? Hakuwa na mimba. Lakini maombi yanatangulia kabla ya kiumbe. Kinyume chake ni nini? Huyu anaomba, mama kabeba mimba, ndi watoto wakaanza mieleka ndani. Wa kwanza anamtwanga mwenzake ngumi, tikitaka za kila namna. Wanagombana watoto ndani ya tumbo. Mama akasema, hii nilikuwa nasikia akina mama wenye mimba wanapata shida, kama ni hivi kuzaa kunafaa nini? Akasema ngoja niende kwa Mungu. Baba, vishindo vishindo, Mungu wangu. Bwana anamwambia Rebeka, umebeba
Mafarakano. Watoto wawili wanapigana tumboni. Ugomvi wa Yakobo na Esau ulianzia tumboni, sio kwenye dengu. Dengu ni trela. Nenda kwenye familia yenu, mnaelewana? Nenda kwenye ukoo wako, mnaelewana, mnapendana ama mnachimbiana mashimo? Kuna watu hapa mnaendeana kwa waganga, watu wanakuendea kwa waganga, lakini nani anaenda kwa waganga? Sister au brother anaenda kwa mganga, anataka nyota yako. Haleluya. Mafarakano tuyakatae. Uzao umeharibiwa. Mpaka leo Esau na Yakobo hawaelewani, wanarushiana maroketi. Esau Syria, Yakobo Israel, ni maroketi tu, roketi ronja mpaka leo. Lakini ugomvi wao sio wa dini, ugomvi wao ulianzia tumboni. Yakobo alipogundua kwamba baba yake na babu yake walikuwa na matatizo ya utasa, siku anakwenda kuoa, alipofika eneo la Betheli, jambo la kwanza alijenga madhabahu, akaweka nguzo ya jiwe, akaachilia sadaka pale. Halo. Yakobo wakati anakwenda kuoa, anafika eneo linaitwa Rudhu, akamwambia Bwana, nakwenda kuoa, naenda Padaramu. Mwanzo 28, Mwanzo 29, Mwanzo 30, utaona maneno haya. Yakobo hakuanza kuoa, alianza na madhabahu. Wewe unayetaka ndoa yako iwe njema, anza na madhabahu, usianze na mguu wa chupa. Biblia inasema mke mwema, mme mwema anatoka kwa Bwana. Anza na Bwana. Ili usiolewe na sinema, ili usioe sinema, anza na Bwana. Lakini kama unataka sura, warembo wanazaliwa mpaka kesho. Bwana asifiwe. Yakobo anaweka sadaka pale Betheli, anafungua malango. Malango ya mbingu yakafunguka kwa Yakobo. Baada ya kumuona mchumba, baada ya kuona sijui mwenye kifua kipana, sijui nani, six pack ambeba vyuma yule, akaona malaika wanashuka ngazi, wanamjia pale, wanapanda kwenda mbinguni. Akasema, da, naona ngazi. Na jioni ya leo uone ngazi ya mume wako, uone ngazi ya uchumba wako, uone ngazi ya watoto wako, uone kutoka mbinguni. Bwana akupe jicho. Makosa yamefanywa, tusaishe. Anakwenda kwenye madhabahu, anaachilia sadaka, anajenga, anaweka jiwe, anaimina mafuta. Anasema, Mungu, ukifanikisha njia yangu, nikaenda niendako, nikapata mke nikaoa, nikapata watoto, nikapata mali, nikapata chakula, nikapata mavazi. Nikirudi hapa nitakujengea madhabahu ya kudumu. Tunakwenda kufungua malango mwezi wa 7 huu. Tarehe 30, tarehe 31 tutakuwa tunahitimisha kongamano hapa na Mwalimu Mwakasege. Maana yake ni nini? Tunapohitimisha, tunahitimisha kwa kuachilia sadaka za kufungua malango ya mbingu na malango ya nchi kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Unayenielewa sema amina. Achilia. Akamimina mafuta yale, akaenda.
Amekaa miaka 20 Padaramu. Akaoa mke wa kwanza, akabadilishiwa. Miaka 7 analipa mahari tu. Akatumika miaka 7 nyingine kupata mke wa pili. Miaka 14 anafanyia mahari. Kuna maisha hapo rafiki yangu? Mwaka wa kwanza umeajiriwa, hakuna kitu. Mwaka wa pili umeajiriwa, hakuna kitu. Mpaka mwaka wa 14 huoni nyota. Watoto wanazaliwa, wanataka kwenda sekondari, wanataka kwenda primary, wanataka kwenda vyuo, huna hela, we mahali tu. Mwisho akamwambia Mungu, tulikutana pale Betheli, Zaburi 23:4, Bwana ulisema utazikumbuka sadaka zangu. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana akujalie haja ya moyo wako. Akamwambia Mungu, nilikuja hapa, huyu bwana ametajirika, na mimi nataka kuwa tajiri kama yeye. Biblia inasema akapatana na Labani, akapewa zizi, akapewa zizi, akatengeneza zizi ndani ya zizi. Miaka 6 ya mwisho Yakobo akatajirika. Anatoka Padarani na wake zake wawili na watoto 12, anakwenda zake na mifugo. Malango ya familia, malango ya ndoa, malango ya uchumi, vyote vilifunguka kwa Yakobo. Na jioni ya leo lango la ndoa lifunguke kwako, lango la familia lifunguke kwako, lango la uzao wako lifunguke kwako. Inua mikono yako juu. Nimemaliza. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, leo ninafungua malango yangu, lango la ndoa, lango la familia, familia yangu naifungulia malango siku hii ya leo. Ninakataa roho ya kufa kufa, roho ya mafarakano, toka malangoni. Roho ya mauti, toka kwenye malango yangu kwa jina la Yesu. Kila uharibifu walioutupa kwenye malango yangu leo nauondoa. Bwana Yesu, fungua malango yangu kwa damu ya Yesu. Kila uharibifu toka, toka. Roho ya uharibifu uliyetupwa juu ya uzao wangu, juu ya maisha yangu, leo nakukataa, sitaharibikiwa kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu leo naivua, leo naivua, leo naivua. Roho ya kichawi leo naivua. Roho ya uganga leo naivua, leo naivua, leo naivua. Kila roho, kila roho ya kufisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo nakuvua, leo nakuvua, leo nakuvua. Wewe uharibifu, toka, toka leo, toka leo kwa jina la Yesu. Naita ukuu wako, naita uweza wako, naita nguvu zako leo zishuke. Inua mikono yako, tulia, fumba macho. Baba, Baba, yuko mtu ametupiwa uharibifu leo, naapisha kila pepo la uharibifu. Walimloga mama yako, mama yako, mama yako, mama yako. Waliloga tumbo lake, waliloga uzao wake, waliloga maisha yake, waliloga maisha yake, wakasema haribikiwe. Piga kelele, roho ya uharibifu itika.
Wewe uliyetupiwa pepo za uharibifu, piga kelele hapo ulipo. Walisema hawa waharibikiwe, piga kelele na kuita kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, piga kelele kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu. Ora katakarama sikarama shika, piga kelele. Huyu dada walisema aharibikiwe. Ninaona katika ulimwengu wa roho waliharibu maisha ya watoto wako, wakasema hawa watainuka, wataolewa, watazaa. Leo naiapisha mamlaka ya kuzimu ikuachie. Bwana naamuru saa hii, naondoa uharibifu, ondoke kwenye nyumba yako. Walikuroga, waliroga watoto wako, waliroga jina lako, wameweka mizimu kwenye malango, wameweka uchawi kwenye malango, wameweka uchawi kwenye malango. Wewe roho ya uharibifu uliyetumwa kuharibu ndoa, naanza na ndoa. Walisema huyo asiwe na amani kwenye ndoa yake, asiwe na amani na mume wake. Wametia kisilani, toka pepo la kisilani, achia jini simba. Wewe jini simba, wewe pepo, wewe simba, wewe kisilani, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe kobra, wewe chatu, piga kelele kisilani, itika. Wewe kisilani itika. Wewe kisilani itika. Pepo la kisilani, pepo la kisilani. Inua mikono yako juu, piga kelele wewe mauti. Wewe uliyetupwa kwenye malango, lango lako wameliroga. Inua mikono. Kuna mtu umewekewa roho ya kisilani kwenye ndoa yako, magomvi. Inamuona chui, wameweka chui kwenye nyumba yako. Ora kasakaraba. Hilo giza walioliweka kwenye ndoa yako leo naliondoa, leo naondoa giza, leo naondoa giza, leo naondoa giza. Toka giza kwenye ndoa. Iba ndoa yako. Walisema huyu binti hataolewa, hataolewa, hataolewa. Na iraba iraba, rakamairama, rakamairama, rakatairaba, yakasairaba. Waliiba ndoa yako. Wewe uchawi leo naondoka. Inua mikono, kataa uchawi sasa kwenye malango yako, kwenye malango yako. Anza ukataa, anza ukataa huo uchawi leo naondoka.
Shule za sekondari St. Matthews zinakutangazia nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule zinatoa elimu kwa mchepuo wa sayansi, sanaa na lugha. Pia wanafundisha elimu ya kompyuta, lugha ya Kichina na Kifaransa. Pia wanatoa elimu ya maisha na uchumi. Shule ina mazingira mazuri kwa ajili ya mwanafunzi kujisomea. Kwa elimu, malezi, usalama bora kwa mwanafunzi wako, mlete katika shule za St. Matthews Secondary School. Shule ipo Mbagala Kongowe, barabara ya Kilwa. Ada yetu ni nafuu sana, wahi sasa upate punguzo maalum. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754 698 845 na 0677 05 82 91. St. Matthews Secondary School ni shule za tofauti.
Haya.
Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Mchungaji Florian na Rachel Katunzi kutoka Dar es Salaam Kijichi City Center Church akishirikiana na Mwalimu Christopher na Diana Mwakasege kutoka Arusha.
Natangaza mwezi wa 7 vitatikisika, hata ambavyo havijawahi kutikisika vinakwenda kutikisika. Iwe ni kwenye ndoa vitatikisika, iwe ni kwenye biashara vitatikisika. Tarehe 30, 31 Mwakasege atakuwa hapa. Anayenielewa aseme amina.
Kila mtu yoyote aliyeokoka anajua kesho inafunguliwa. Unaona tu kabisa kuna kitu kipya kimefunguliwa, kuna lango limefunguliwa. Rika sandarapa koriandarapaka.
Kukaribisha katika kongamano kubwa kabisa la kufungua malango na milango. Ni Jumamosi ya tarehe 30 na Jumapili ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022. Jumamosi ni kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 8 kamili za mchana.
Na Jumapili ni kuanzia saa 1 hadi 9 alasiri.
Acha kuteseka, kutana na Yesu Kristo ndani ya kongamano hili. Kumbuka ni Kijichi City Center Church, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande. Watu wote mnakaribishwa sana.